Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali iko ange kushirikiana na mataifa mengine katika kuinua uchumi wa taifa, akisema kuwa ameweka mikakati bora ya kuhakikisha kuwa kuna mazingira bora ya kufanya biashara. Naibu Rais alizungumza haya katika afisi ya naibu wa rais eneo la Karen alipokutana na naibu wa rais wa nchi ya Columbia Francia Elena Marquez, akiipongeza nchi ya Columbia kwa ushirikiano katika sekta ya afya, elimu na mengineyo.
Kenya wishes to enhance cooperation with Colombia in a number of fields, such as training in Spanish, education scholarships, healthcare, culture, knowledge sharing, South-South cooperation, and engagements in the multilateral arena. Our government is committed to further increase a two-way trade and investment cooperation between Kenya and Colombia by focusing on economic and commercial programs and promotion of business interactions between our two countries, ranging from MSME sector and the private sector and business management organizations.
Naibu Rais aidha akisema kuwa sekta ya kahawa itavuna pakubwa katika ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, kwani nchi ya Columbia imekolea katika sekta hiyo.
Your Excellency, I have explained to you the coffee subsector was very thriving in the 70s and 80s, but has gone down due to intervention by middlemen who have come in between the coffee producer and the consumer. His Excellency the President, in his Executive Order number 1 of 2023, bestowed upon me the responsibility to champion coffee reforms. I will therefore be more than happy to visit your beautiful country to discuss matters coffee and to learn the beautiful experiences of the Colombian coffee farmer and be able to come and practice it here in Kenya.
Naibu Rais wa nchi ya Columbia Francia Elena Marquez akisema kuwa atashirikiana na nchi ya Kenya kuangazia suala la mabadiliko ya tabia nchi.
As a woman, I can tell you that I am determined to keep collaborating with international partners in order to further guarantee access to rights, equality and dignity for women in Kenya and Columbia. Our president has sent a message to Kenya and to the African continent, which is that of jointly working on climate change issues.